Naam, na mtazamaji, nitarejelea taarifa yetu ya pili ambapo serikali ya kaunti ya Laikipia au kunradhi, nitarejelea taarifa ya pili ambapo serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuwapa Wakenya maisha bora kupitia nyumba za bei nafuu na zenye hadhi. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, alisema kuwa mwaka mpya wa kifedha umeipa serikali fursa inayohitajika sana ya kuipa kipaumbele miradi ambayo ni muhimu kwa serikali, hasa mpango wa makazi ya nyumba za bei nafuu. Amewapongeza magavana kwa kusaidia mpango wa serikali wa makazi ya bei nafuu katika kaunti zao na kuwataka viongozi ambao hawajakubali mpango huo kufanya hivyo.
The entire world is saying the future is urban. Let's do slum upgrading. Let's have affordable housing to dignify the people of Kenya, to give them access to clean water, to sanitation, and all the other things that dignify a human being. Then a few characters are making noise everywhere. And the irony again of the whole thing, almost these characters who are making noise, 98% they own homes in the urban cities. So wanazuia wengine tu wafaidike. Wanapiga kelele na wako kwa nyumba yao. They are all urbanites. And they are saying others should not be. So I want to urge them now, now that we have 45 billion from the World Bank, what are they going to do? What are do? Sasa hata wakipinga ile yetu na hii, si nyumba lazima ijengwe. Lazima. And I want to really thank you for this summit, and I want to encourage you, let us all join hands and support housing and slum upgrading.